Deutsche Welle Online TV, na tunaomba kupata neno lako kuhusiana na miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika.
Asante mwana.
Je, wapigania uhuru halisi wa Tanganyika wanakumbukwa?
Hapana, huu ndo katika msiba mkubwa ambayo nchi yetu imegubikwa nayo, ni kuwa ukitizama historia ya uhuru wa Tanganyika sasa miaka 60, utakuta mtu anatajwa mtu mmoja tu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wengine wote wamesahauliwa. Na nitakwambia jana hapa Mama Maria kafanya mahojiano na kazungumza, kasema kuwa hawa akina mama wavaa mabaibui hawa ndio walitia hamasa kubwa katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Sasa nani anawajua akina mama? Nani anamjua Bichiku binti Saidi Kisusa? Nani anamjua Bitatu binti Mzee? Hao nimewakutajia watu hapa Dar es Salaam. Nani anamjua Bi Hawa binti Mafuta? Bi Titi Mohamed, bahati nzuri yeye anafahamika. Nenda Kilimanjaro, Moshi kule, nani anamjua Bi Halima Selengia? Nani anamjua Mama binti Maalim? Nani anamjua Bi Amina Kinabo? Na hawa wote maskini wametangulia mbele ya haki, hakuna mtu yoyote anajua. Na nitakwambia kitu kimoja, katika harakati ambazo zilishikwa barabara na wanawake, ukiingia katika historia ni Moshi peke yake. Nenda Mbeya kule, Bi Fatma binti Matola, nani anamjua? Nani anajua historia yake? Hakuna mtu aliandika. Nenda kusini kabisa kule, Bi Sharifa binti Mzee, hakuna anamjua. Njoo Tabora pale, Cha Nyange binti Chande, hakuna anamjua. Zarura binti Abdurrahmani, hao ndio walikuwa mstari wa mbele. Haya, wengi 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 wamesahaulika. Sasa wewe unakifuria kitu ambacho wale waliokipigania hawafahamiki. Hamza Mwapachu ndiyo mtu aliyemsukuma Nyerere katika siasa. Hakuna mtu anajua yoyote. Watu wanajua tu kama Hamza Mwapachu alizaa watoto hodari katika masomo, wamesoma vizuri, wakaja kushika nafasi na nyadhifa kadha wa kadha katika serikali ya Tanzania, lakini hawajui kama huyu baba yao ndio alikuwa mtu ambaye anapeleka mbele harakati, kiasi ambacho Waingereza walimtoa Dar es Salaam hapa mwaka 51, wamempeleka Nansio kisiwani. Dr. Kiaruza alikuwa anafanya maskara, anamwambia Juma, unajua babako kwa nini Waingereza walimpeleka Nansio kisiwani wapumzike na sheria yake. Baki Nansio pale kama vile kapeleka Robben Island, kwa pale Hamza atakuwa hakutana na mtu. Lakini jua hivyo, marehemu Abdul Said kafanya safari mbili kwenda Nansio kuzungumza naye Hamza. Safari ya kwanza, vipi tutafanya mambo, tumebakia peke yetu pale, akamwambia Abdu, fanya ofisi iwe full time, ajiri mtu pawe na mtu pale saa 24 shughulika na mambo ya taa. Mara ya pili kenda kumzungumza Nyerere tena kumefutana na Ali Mnyitambo kumzungumza Nyerere. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa taa wa mwaka 1993 baada ya miaka 4 hawajafanya uchaguzi. Je, Hamza, fikra yako ni hii hii, tumlete Mwalimu, tumlete Julius Nyerere katika taa, tunafanya uchaguzi na tunamchagua yeye kuwa rais wa taa, asante, tunaunda chama cha tano. Haya mambo hayasemwi. Kila ukitizama historia nzima, wameandika kitabu hiki hapa, hiyo maisha ya Mwalimu Nyerere, biography ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hamna chochote cha maana cha kuonyesha watu wengine, ni yeye, ni yeye, ni yeye peke yake. Hii haiwezi kufaa. Kwa kama sisi kweli tunaisherehekea miaka 60 huko Tanganyika, basi na tujue historia za wale watu ambao wamepigania uhuru katika nchi yetu.
Asante sana, asante sana.
Tunamaliza.